Naam, karibu mtazamaji wa Marhaba Online TV. Karibu katika mahojiano maalum ambapo leo hii tunakwenda kuzungumza na mtu maarufu alijibebea umaarufu kupitia video yake kusambaa kwenye mtandao wa kijamii. Mtu huyu ni kocha ambaye anasoma ukocha sasa. Atatueleza ni kwa namna gani video yake baada ya kusambaa kwenye mitandao ya kijamii alipata faida gani. Basi twende tukazungumza naye. Naam, karibu sana. Ungejitambulisha kwa watazamaji, jina lako unaitwaje na unapatikana wapi?
Kwa jina anaitwa Hassan Juma Hassan. Ni mdau wa mpira wa miguu Zanzibar. Baada ya kusambaa ile klipu yangu ya Machano Tiago, ambizaneni mechi usifanye ngumu, basi mimi nilikuwa ni katibu wa timu ya Kijangwani FC. Nikapata faraja baada ya kutoka klipu ile na kuitwa makocha, kila mtu kocha, nikaenda nikasomea kocha. Kwa hivyo nilisoma kwanza diploma, nilisoma D, alafu sasa hivi na diploma C tayari nimeshakusoma na cheti nacho. Kwa hiyo nahamasisha kama nilivyokuwa mimi mdau wa mpira, nilipata faraja sana kwa sababu nilikuwa sikutegemea kama iko siku nitakwenda kuwa kocha, lakini nilikuwa ni kiongozi tu wa mpira, nashughulikia mpira. Lakini baada ya kule clip ile kuzagaa dunia nzima na kila mtu kaikocha kocha kocha kocha, nikaona
Hebu tujue kidogo watu walipokeaje, walikwambia chochote mitaani kwako?
Walipokea vizuri na vile ilivyokuwa ilivyo stand ile klipu mimi walipokea vizuri na mimi mwenyewe nikajiongeza. Niliona iko siku tu nitakuja kukutana na media, alafu wataniuliza, watanihoji, nikaanza kusoma kocha. Kwanza namshukuru mwalimu wangu, Mwalimu Msoma na Mwalimu Binasra. Mwalimu Msoma baada ya kumwambia nataka kusoma, basi akanitia kwenye darasa ile nikasoma hadi ni lesson D ile. Baadaye baada ya kusoma ile nikaja nikakaa tena, nikaja nikasoma diploma C.
Kuna kitu muhimu natamani kujua. Familia nyumbani, yani mke, watoto walitazama video ile na walikwambia kitu gani?
Walifurahi sana manake hiyo familia yangu kila pahala ilikuwa kaiona ile kocha mpaka wajukuu zangu. Machano, Tiago, ambizaneni, mechi usifanye ngumu yo. Basi ilikuwa kile ukafika watoto wananitilia hiyo nyimbo.
Hebu tuambie, baada ya kupata ukocha, ndoto yako unaiona inakwenda kukua?
Kwa sababu inakuwa, kwa sababu mimi sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa makocha mkoa wa Mjini Magharibi. Na tushafanya kazi, tushasomesha makocha, tumesoma kama hiyo diploma, tumesimamia hiyo diploma C, tumeleta diploma B hapa. Kwa hivyo tumesomesha D, nikasimamia mie na tunazalisha makocha, na mimi kama mwenyekiti wa taasisi ya mkoa Mjini Magharibi na jitahidi nawaambia watu mpira sasa hivi lazima usome. Bila kusoma huwezi kuwa kocha. Kwa hiyo makocha waliokuwa wana uzoefu wa kufundisha mpira hawana cheti, waje waungane chama cha makocha cha mkoa wa Mjini, wawe wanachama alafu wasomeshe.
Una ndoto za kusoma zaidi ukocha au level uliyofikia ni basi unajitosheleza?
Level iliyofikia nimeona bora diploma B siwezi kwenda kwa sababu changamoto yake nimeiona, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimesimamia darasa ile la diploma B ikawa kama coordinator.
Na
Kwa hivyo nimeiona ile changamoto na niliwaambia pale pale B siwezi kwenda. Hapa nilipopata nilipata kutokana na umri pia umeenda.
nikuulize kitu kimoja ambacho ni muhimu tukielekea ukingoni. Kuna timu yote labda unafundisha, na je, timu hiyo iko ligi daraja la ngapi sasa?
Sifundishi timu, lakini kama mimi ni mdau wa mpira sasa hivi niko timu ya Malindi Sports Club. Kwa sababu Malindi Sports Club ndio timu yangu ambayo toka huko nilipotoka nayo wakati ule ya miaka 90 nachukua makombe, mimi nilikuwa mdau mkubwa ile timu.
Huoni kama kuna fursa muhimu unaipoteza? Umaarufu wako ulionea duniani na Zanzibar kwa ujumla baada ya kuonekana clip yako ukielekeza au kama kufanya kocha. Leo baada ya kupata taaluma hii umesoma kocha, faida yako ni nini kama umesoma halafu ufanyii kazi?
Kwa sababu unajua mpira kufundisha na kutokana na majukumu yangu niliokuwa nayo na timu kulikuwa sasa hivi sitakuwa na muda ule wa kufundisha timu. Lakini mimi niko kwenye timu hii ya Malindi, kama niko pale nasaidia, nasaidiana vipi nini. Hata leo tuna mechi kati ya Malindi na KVZ. Kwa hivyo mimi nipo pale kama ni mdau wa mpira na ile timu ambayo yangu inaniuma ndani ya damu, nimeona kwenda pale kukaa pale. Lakini sina nafasi ya kuwa kocha, lakini nasaidia tu pale mwalimu wangu Msoma, mwalimu nani huyu nani Mani, panga kozi, sogeza, panga hivi. Niyo pia ni darasa hiyo kufanya hivyo.
Tukielekea ukingoni, mtazamaji wa video hii angetamani kuona kionjo chako kile ulichokitoa uwanjani. Hebu tumpe kidogo.
Alikuwa pale, ilikuwa tunacheza hii timu ya Malindi, timu ya Kijangwani na timu ya Mwembeladu. Mechi ilikuwa kali sana. Kwa hivyo pale ilibidi niseme na beki wangu Machano na beki Tiago ambao walikuwa tayari wanaingiliana katika ile mechi. Nikamwambia Machano, Tiago, hebu ambizaneni, mwambie nenda rudi yangu hiyo, huo ndo mpira, mechi msifanye ngumu.
Naam, mtazamaji, hadi hapa tumefikia mwisho ama tamati ya mahojiano hayo maalum. Ni kusihi tu endelea kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment kwenye video hii. Asante na kwaherini, inshallah tutaonana wakati mwingine tena.